Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, na asubuhi hii hapa basi moja kwa moja tuanzie pale nchini Israeli ambapo tunaambia kwamba Israeli imeishambulia Beiruti kabla ya kusitisha mapigano. Jeshi la Israeli limeshambulia kwa mabomu katika mji mkuu wa Lebanoni Beiruti na kuharibu jengo karibu na wilaya zenye idadi kubwa ya watu za Nurwaili pamoja na Rasi Naba. Wanasema kwamba jeshi la Israeli limeshambulia kwa mabomu katika mji mkuu wa Lebanoni na kuharibu jengo karibu na wilaya zenye idadi kubwa ya watu. Wanasema hata hivyo hakukuwa na ripoti za majeruhi au maelezo zaidi kuhusu tukio hilo. Jeshi la Israeli halikutoa onyo kabla ya shambulizi hilo. Wanasema badala yake msemaji wa jeshi la Israeli alitoa onyo kwa karibu majengo 20 katika kitongoji cha mji mkuu wa Dahiyei. Badala yake msemaji wa jeshi la Israeli alitoa onyo kwa karibu majengo 20 katika kitongoji cha mji mkuu wa Dahiyei. Kufikia jana jioni, Israeli ilitahadharisha mara kadhaa kabisa kushambulia eneo la kusini mwa Beiruti. Mkuu katika shirika la haki la Umoja wa Mataifa kupitia msemaji wake ameelezea wasiwasi wake kuhusu ongezeko la uhasama nchini Lebanoni. Mashambulizi ya kijeshi ya Israeli nchini Lebanoni yamegharimu maisha ya raia wengi, ikiwa ni pamoja na mauaji ya familia nzima, ongezeko la watu kuachwa bila makao na uharibifu pamoja na miundombinu ya kiraia, na kuibua wasiwasi mkubwa juu ya kuheshimiwa kwa kanuni za uwiano. Wanasema hayo yanajiri wakati Israeli ikitarajiwa kufikia mpango wa kusitisha mapigano hapo nchini Lebanoni. Na wakati huo huo, waziri mwenye siasa kali wa Israeli ametaka mazungumzo ya usimamishwaji wa mapigano pamoja na Hezbollah yasitishwe mara moja. Waziri wa usalama wa kitaifa wa Israeli ambaye ni mfuasi wa siasa kali za mlengo wa kulia Itamar Ben amependekeza kusimamishwa kwa mpango wa mazungumzo ya kusitisha mapigano kati ya Israeli pamoja na Hezbollah, akisema kwamba Israeli inapaswa kuendelea na vita hadi ushindi upatikane. Akiandika kupitia mtandao wake wa X na kumwandikia waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, amesema kwamba hatupaswi na kusitisha mapigano katika maeneo hayo. Hayo yanakuja, wanasema, huku Umoja wa Ulaya, Marekani pamoja na Ufaransa zikiashiria kuunga mkono makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo yatazuia kwa muda vita kati ya Israeli pamoja na Hezbollah. Ofisi ya Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ilisema siku ya jana jioni kwamba mazungumzo yamesonga mbele na kuitaka Israeli pamoja na Hezbollah kuchukua fursa hii haraka iwezekanavyo. Maoni hayo yameungwa mkono na Marekani, huku msemaji katika Baraza la Usalama la Taifa John Kirby akisema kwamba tunaamini tumefikia hatua fulani na tumekaribia. Alitahadharisha kuwa bado hawajafikia penyewe. Wakati huo huo, mamlaka ya Lebanoni imesema kwamba makubaliano yoyote ya kusitisha mapigano yanapaswa kuwa na masharti ya azimio nambari 1701 Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambalo lilimaliza vita mwaka wa 2006 kati ya Hezbollah pamoja na Israeli. Tutoke Mashariki ya Kati twende Ulaya. Ulaya pale tunaambiwa kwamba Urusi imeapa kulipiza kisasi dhidi ya mashambulizi ya Ukraini. Jeshi la Urusi limeahidi kujibu mashambulizi mapya ya anga ambayo yamefanywa na Ukraini ndani ya Urusi kwa kutumia makombora ya Marekani aina ya Tamzi. Wanasema jeshi hilo kupitia ujumbe katika mtandao wa kijamii wa Telegram, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwamba inapanga hatua za kulipiza kisasi bila ya kutoa maelezo zaidi. Wizara hiyo imeongeza kwamba Ukraini ilifanya mashambulizi mapya ya kutumia makombora hayo kwa siku mbili wiki iliyopita. Marekani iliipa Ukraini ruhusa ya silaha hizo ya kushambulia maeneo ya Urusi mapema mwezi huu baada ya miezi kadhaa ya maombi kutoka kwa nchi hiyo. Katika hali isiyo ya kawaida, Urusi imekiri kwamba mashambulizi hayo mapya yamesababisha uharibifu wa vifaa vya kijeshi pamoja na kujeruhi baadhi ya wafanyakazi wake. Wakati pia hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba NATO inajadili kuimarisha utengenezaji wa silaha pale nchini Ukraini. Mawaziri wa ulinzi kutoka Ujerumani, Ufaransa, Poland, Italia pamoja na Uingereza wamekutana katika mji wa Berlin kujadili hatua ya kuimarisha ulinzi pamoja na usalama katika bara la Ulaya. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris amesema kwamba kipaumbele ni kuunda na kununua droni ambazo zinatengenezwa kwa akili mnemba pamoja na kushirikiana na nchi zingine za NATO na kuongeza uzalishaji wa silaha hizo.
Aidha, mawaziri hao wamejadili pia kuhusu Urusi kurusha makombora ya masafa marefu katika eneo la Dnipro ambalo Rais Putin alisema lilikuwa ni jaribio la kombora lake jipya. Putin alionya kwamba Moscow inahisi kuwa ina haki ya kushambulia vituo vya kijeshi katika nchi ambazo zimeruhusu Ukraine kutumia silaha zao dhidi ya Urusi. Rais Zelensky wa Ukraine alikosoa hatua ya Urusi pamoja na akaomba mifumo mipya ya ulinzi wa anga ili kukabiliana na tishio jipya kutoka nchini Urusi. Wakati pia mambo hayo yakiwa bado yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Urusi imemfukuza kazi mwanadiplomasia wa Uingereza kwa madai ya ujasusi. Ripoti kutoka katika vyombo vya habari vinasema kwamba Urusi imemfukuza mwanadiplomasia wa Uingereza baada ya kumtuhumu kwa ujasusi. Shirika la habari la TASS limenukuu msemaji katika wizara ya mambo ya nje ya Urusi, Maria, akisema kwamba wizara hiyo imemuita balozi wa Uingereza. Picha ambazo zimeonyesha gari la balozi wa Uingereza likielekea katika majengo katika wizara ya mambo ya nje huko Moscow. Mashirika ya habari ya serikali yameripoti kuwa shirika la ujasusi la nchi hiyo la FSB linatuhumu mwanadiplomasia huyo ambaye pia picha yake imeonyeshwa katika mitandao pamoja na televisheni na kutoa taarifa za uongo katika nyaraka zake za kufanya shughuli za kijasusi pamoja na hujuma. Imeongeza kuwa mwanadiplomasia huyo alikuwa ni mbadala wa umoja wa kidiplomasia 6 wa Uingereza ambao walifukuzwa mwezi Agosti pia kwa tuhuma za ujasusi. Inakuja huku kukiwa na uhusiano mbaya kati ya Uingereza pamoja na Urusi tangu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine mwaka wa 2022. Mapema mwaka huu, mwanadiplomasia wa Uingereza Captain Abrams alipewa wiki moja tu kuondoka nchini Urusi siku chache tu baada ya afisa wa Urusi kufukuzwa London kwa madai ya ujasusi pia. Na kule nchini Ethiopia tunaambiwa kwamba sekta ya afya imeathirika pakubwa kutokana na mizozo nchini humo. Waziri wa afya wa Ethiopia Ayele Teshome amesema kwamba mzozo ambao usioisha katika eneo la vita la Amhara nchini Ethiopia limeozorotesha mfumo wake wa afya. Waziri huyo akizungumza na waandishi wa habari katika jiji la Addis Ababa amesema kwamba athari za mzozo huo kwa huduma za afya na kibinadamu ni mbaya mno. Anasema pia takribani wafanyakazi 8 wa kutoa misaada waliuawa nchini humo Ethiopia, 6 kati yao waliuliwa huko Amhara. Ameongeza kusema kwamba upatikanaji wa huduma muhimu umezorota kwa kiasi kikubwa na anashuhudia viwango vya kutisha vya utapiamlo hasa miongoni mwa watoto pamoja na wanawake walio katika mazingira magumu kabisa, akitoa wito wa msaada wa kimataifa. Upatikanaji wa misaada ya kiutu umekuwa ni mgumu kutokana na hali ya usalama, hasa utekaji nyara wa mara kwa mara kwa ajili ya kikombozi, kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa la kibinadamu la OCHA.